Kwa majina naitwa Hamisa Chaurembo, ni mwenyekiti wa wazazi kata ya Kariakoo. Leo tulikuwa na jambo letu, kamati ya utekelezaji. Wajumbe wa baraza na kamati ya utekelezaji ya kata tulikuja shule ya msingi Lumumba hapa kwa ajili ya kuja kuwasapoti watoto wetu na kuwapa chakula cha mchana.
Naam, sasa umetoa msaada ule kwa wanafunzi kama jumuiya ya wazazi. Changamoto ambazo mlizipitia kama jumuiya ya wazazi mpaka kupata chakula kile ni zipi, labda tuweze kufahamu?
Sisi ni wazazi, tuna vikao vyetu. Kamati ya utekelezaji na wajumbe wa baraza tumekaa vikao vyetu, tumekubaliana huwa kila mwaka inapofika siku za mitihani tunaletea watoto chakula, chai asubuhi, chakula cha mchana, basi wapate moyo na wapate nguvu na kuwatakia kila laheri katika mitihani yao.
Imekuwa vigumu sana kwa baadhi ya shule, baadhi ya jumuiya kupeleka vyakula kwa watoto, lakini urahisi ulikuwa wapi kwenu?
Unajua sisi kata Kariakoo tuna shule moja, yaani kama mtoto, shule yetu ya Lumumba ndio shule ya kata ya Kariakoo. Kwa hiyo mara kwa mara huwa tunapenda kuwa tunakwenda, tunajua changamoto zao, kunatakiwa nini, tunawaenda watoto wetu ili wafanye vizuri katika masomo yao. Mara kwa mara huwa tunawatembelea, tunaangalia vifaa gani vya watoto vinatakiwa ambavyo vina changamoto. Serikali inafanya upande wake na sisi tunafanya tunavyoviona vidogo vidogo tunaweza kufanya.
Ulipokuwa ukihudumia watoto kwa kuwapatia keki, kuna maneno ulikuwa unaambia, ni maneno gani?
Kumbe ulikuwa unaniangalia. Nilikuwa nawapa nguvu tu na moyo wa kuwaambia kwamba wawe watulivu, wasiwe na haraka kwenye mitihani, kwamba ule muda wote wanaotumia kusoma, sasa leo ndio finali.
Kwa mtazamo wako unaipa asilimia ngapi huduma ya leo mlioitoa?
Sijui, unajua mara nyingi nyinyi watazamaji ndio mnaona hapa asilimia ziko ngapi. Lakini mimi maandalizi tuliofanya na kamati yangu tunaona kama tuko 97 kama sikosei.
Labda mlipitia changamoto gani hasa mpaka kufika ndani ya eneo la shule, process ambazo mlipitia?
Changamoto hakuna, sisi tuliongea na uongozi wa shule wakatupa go ahead tufanye ile tulifanya leo, ila kidogo palitokea problem ya swala la picha, kwa sababu leo watoto wako kwenye mitihani na makelele, vurugu zisiwepo, kwa hiyo utulivu uwepo. Na kweli tulifanya zile shughuli mmeziona kwa utulivu kabisa mpaka tumemaliza, ila watoto wenyewe ndio walikuwa na muhemko wa kufurahia jambo lile, ndio zile kelele zikawa kidogo nyingi, lakini tuliwaelimisha, tulieni, wakatulia. Basi.
Wewe ni mwenyekiti wa wazazi.
Ndio.
Na kuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu.
Ndio.
Wote ni kina mama nye. Zungumza na mama kwa kuwasaidia watoto hawa ambapo kwenye mitihani, hususan mtihani umeanza leo pamoja na kesho.
Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwenye swala la elimu amelipa kipaumbele. Kitendo cha kuwa elimu ni bure peke yake ilikuwa inatosha. Kwa hiyo sisi wazazi kama wazazi tunamalizia hivi vidogo vidogo, lakini Mheshimiwa Rais amefanya makubwa, hayasemeki. Sidhani kama kuna mfano wa rais ambaye amefanya makubwa kwenye swala, kwenye sekta ya elimu kama Rais Samia Suluhu Hassan. Mama anatosha, mitano tena.
Na tutegemea iko siku utaungana na Mheshimiwa mbunge kwenye swala kama hili, ikimpendeza Mwenyezi Mungu mwaka ujao.
Kwa kweli mbunge wetu mara nyingi tunaongozana naye, ila leo kidogo vitu viliingiliana. Alikuwa kwenye ziara Kariakoo hii, lakini kwenye mtaa wa Tandamti alikuwa na swala pale ameenda kulifuatilia, kwa hiyo muda akawa ni huo huo. Kwa hiyo tukajigawa, tukaambia Mheshimiwa mbunge tumekusamehe, sisi acha tuende huku na yeye aendelee na majukumu mengi. Lakini mbunge wetu anafanya kazi nyingi sana, anastahili sifa. Yaani huwezi amini kwa yeye alivyo na anaamka mapema na kazi zake, ratiba zake zinakwenda kwa siku, anaweza kahudhuria maeneo tofauti tofauti hata 10, 15. Lisali moja limoja tu atumia, anaingia hapa, anatoka, anaingia hapa, anatuhudumia wananchi wake vizuri.
Kwa miaka iliyopita hapo nyuma, na nikimaanisha miaka yako ambayo ulipita shuleni, especially kipindi unasoma elimu yako ya msingi, kulikuwa na vitu kama hivi?
Wakati sisi tunasoma, mimi nimesoma shule ya Uhuru wasichana Girls School hapa.
Hapa hapa.
Uhuru, yani tukisema Uhuru namaanisha Uhuru na Msimbazi. Shule ya Uhuru wasichana. Mbele ya shule ya Uhuru wasichana kuna Uhuru mchanganyiko. Mimi ni mwanafunzi wa Uhuru wasichana LY 89 ndio tulikuwa vijana sisi, kati ndo watoto tunakuwa kuwa.